Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jambo kubwa ambalo tumejifunza katika wiki hii ya kwanza kabisa ambayo amefundisha Mwalimu Richard Samuel. Kwanza tumejifunza maana baraka ni nini, lakini tumejifunza milango ya baraka, lakini pia tumejifunza namna mtu ambavyo anaweza kutembea na baraka ya Mungu, na yule ambaye anatembea na baraka za Mungu hawezi kukwamishwa na mwanadamu au na jambo lingine, kwa sababu baraka ya Mungu ni Mungu mwenyewe, ni mkono wa Mungu.
Kwa kweli ametufafanulia hili neno, nilikuwa nikiliona kwa juujuu. Sasa mimi nilichofurahi, nimelijifahamu kwa undani zaidi wa hili neno na linahitaji kutendewa matendo, na nimebarikiwa sana siku katika wiki nzima hii ambayo tumejifunza hilo neno ambalo neno kuu la hii semina, nitabarikiwa niingiapo na nitabarikiwa nitokapo.
Nimepokea somo hili la habari za baraka kutoka vitabu mbalimbali ambazo Mungu ameamuru, kitabu cha Mwanzo, Kumbukumbu la Torati 28. Nimefundishwa hilo na nimelipata, nimelielewa.
Semina hii nimejifunza vitu vingi, lakini kubwa kabisa ni juu ya baraka kwa ajili ya 2025, ambazo ni kwa namna gani naweza nikazipata baraka hizo, nisimamie wapi na kwa namna gani naweza kufanikiwa. Binafsi kuna vitu vingi sana nimeweza kuvipata, namna gani naweza kupata baraka hizo, ni kwa namna gani nisimame na Mungu, na hasa katika lile neno lake kutoka katika ile Kumbukumbu ya Torati pale 28.
Katika semina hii nimebarikiwa sana kwa sababu tumekuwa na maombi mbalimbali ya kuombea maisha yetu, ya kuombea kazi zetu, lakini pia kuombea nafasi zetu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo nimebarikiwa kwa wingi sana katika semina hii.
Lakini pia tukajifunza ni nini ufanye ili uweze kutembea na baraka za Mungu. Mambo kama hayo tumejifunza: kuheshimu wazazi, kuheshimu watu wa kiroho, kumheshimu kila mtu, kuto kuwatengenezea wengine mambo matatizo na mambo ya chuki na kadhalika. Mambo mengi sana tumejifunza, lakini msingi wake tumejifunza kwamba namna ambavyo tunaweza kutembea na baraka za Mungu kulingana na neno ambalo linasema kwamba nitabarikiwa niingiapo na nitokapo.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kwa habari ya kupanda mbegu, kwamba hii ni Januari, tunapaswa kupanda mbegu kwa ajili ya mwaka mzima, Januari to December. Nimebarikiwa sana.
Asante, nashukuru. Tumemaliza wiki ya kwanza, tunaenda wiki ya pili. Umejiandaje na wiki ya pili?
Yaani wiki ya pili ni moto moto, yaani itakuwa zaidi. Biblia inasema kwamba upako wa mwisho ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Wiki ya pili nitakuwepo kikamilifu kwa sababu ni kitu ambacho nimetamani sana kwa mwaka huu, nipande mbegu ya muda kwa Bwana, pia nipande mbegu kwa njia ya maombi, nipande mbegu kwa njia ya sadaka kwa ajili ya mwaka huu.
Watazamaji na wasikilizaji na wote, angalau mko YouTube huko, jamani, msiendelee kufungua tu kwenye simu, hebu njooni muone, kwa sababu kufika kwa miguu yenu mtakutana na kitu cha ajabu sana kwenye hii madhabahu. Tunaona mengi na tumebarikiwa sana, na ninawaomba hamjachelewa, kwa sababu ni wiki moja tu tumemaliza, bado wiki nyingine mbili. Basi katika hizi wiki angalau na wewe uje uvune hapo baraka zako, maana hii Januari ni ya kupanda, yaani na maana ni baraka ya mwaka mzima.
Wale wote ambao hawakuweza kuingia kwenye semina wamekosa kitu kikubwa, lakini mimi ninawaalika kwa sababu semina bado inaendelea. Bado tunaendelea na semina kuanzia kesho na mpaka tunapomaliza mwezi huu wa kwanza mpaka tarehe 31. Lakini pia hawajachelewa kwa sababu tuna mtandao wetu wa YouTube channel KES TV, wanaweza wakafuatilia pia kwenye mtandao wetu kuweza kuangalia hayo mafundisho ambayo yamefundishwa katika wiki hii.
Nachoweza kuambia walioko majumbani kwamba waamke sasa, kumekucha Ebeneza Kanisa Kuu. Watu waje wapokee neno la Mungu mwanzo wa mwaka Januari hii. Kuna baraka tele, mambo makubwa sana ambayo Mungu ametuandalia kupitia watumishi wa Mungu. Wiki tunaanza kesho, wasikose, waje na watoto wao na ndugu zao na marafiki zao.
Bado tunaendelea wiki ya pili, wiki ya tatu na wiki ya nne, na tayari mwalimu ameshafika ambaye atakuwa anazami wiki ya pili. Lakini pia na mwalimu wa wiki ya tatu tayari atakuwa ameshafika muda wake utakapofika. Kila wiki ina baraka zake, kila mwalimu ana vionjo vyake, kila mwalimu ana namna ambavyo Mungu atamtumia kwa ajili ya kufundisha watu wake. Njoo tuanze mwaka pamoja na Bwana. Amen.